Kusema ukweli, watu wamepanda sana kisiasa. Watu wamehamasika sana kisiasa. Siasa sasa hivi haikuwa ni utashi. Siasa sasa hivi imekuwa ni biashara. Siasa sasa hivi imekuwa ni tegemeo la kiuchumi. Siasa sasa hivi imekuwa, tuseme, imekuwa quality kuliko tulivyokuwa sisi wakati huo, kwa sababu kipindi hiko ni watu tu wenye wito, lakini wengi walikuwa hawapendi siasa. Lakini siasa sasa hivi imekuwa ni biashara kubwa. Watu wamehamasika sana, vijana, wazee, watu wazima. Kwa hiyo siasa sasa hivi iko juu.
Unatamani wapi ufike siku moja?
Natamani siku moja niwe na gari nzuri, lakini natamani siku moja niwe mmiliki wa meli kubwa hapa Mafia, ili iweze kusaidia usafirishaji katika kisiwa chetu, kwa sababu shida bado ipo katika usafirishaji. Lakini natamani siku moja ningekuwa na hoteli kubwa ya kitalii, wageni wakitoka huko wanafikia kwenye hoteli yangu. Bado sijakata tamaa, naendelea, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua.
Amin. Mungu atakubariki, utafikia kabisa.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni Jumatano ya tarehe 28 Disemba 2022. Tunafahamu kuwa kila ikifika siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi chetu maalum cha Nyundo ya Haswa. Na Nyundo ya Haswa ya Disemba 28 leo hii ni Nyundo ya Haswa ya mwisho kwa mwaka huu wa 2022. Lakini kwa kumalizia nyundo yetu ya mwaka tupo na Mheshimiwa Diwani Viti Maalum Bi Haidani Othman. Leo amefika katika studio zetu za Haswa TV na tutazungumza naye mambo mbalimbali katika Nyundo ya Haswa ili wasiomfahamu wamfahamu na wanaomfahamu wamfahamu zaidi ya vile wanavyomfahamu. Bi Haidani Othman, mama yetu, karibu sana katika Nyundo ya Haswa.
Asante sana, nashukuru sana kwa kufika hapa na kwa kunikaribisha. Asante sana.
Shukran. Na tumefika leo hapa ni vile ujitambulishe. Mimi nimekutambulisha, lakini ukijitambulisha zaidi na mwenyewe itakuwa nzuri zaidi kwa wanaotuangalia.
Mimi naitwa Haidan Othman Ali, ni mwanaharakati, mwanasiasa, ni professional, mwalimu. Nimezaliwa mwaka 1964. Harakati zangu za kusoma zilianzia 80 mpaka 2002 nikamaliza stashahada yangu ya sayansi ya jamii. Lakini pia nilikuwa na kazi zangu za ualimu nimefanya mpaka 2018 nikastaafu kwa hiari, lakini muda ulikuwa bado, kwa kuwa ni mkereketwa na nakipenda sana chama, nikaamua kustaafu mwaka 55 na mpaka sasa hivi naendelea katika harakati za siasa. 2020 nikajiunga kwanza chama, sikuanzia 2020, chama nilianzia muda mrefu sana, wakati niko katika harakati za kufanya kazi serikalini, kazi ya ualimu. Nimewahi kuwa katibu wa jumuiya, nimewahi kuwa mjumbe katika jumuiya ya kina mama nikiwa katika wilaya ya Kibaha, lakini pia nimewahi kuwa mjumbe wa wazazi katika kamati ya utekelezaji nikiwa katika wilaya ya Mkuranga, lakini nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu jumuiya ya wazazi mkoa wa Pwani nikiwa nikitokea wilaya ya Mkuranga. Nilipohamia wilaya ya Mafia kama nyumbani, nika siku sita tena kuendelea na harakati za chama. Nikajiunga tena, nikaomba nafasi ya kujiunga kuwa mjumbe kuwakilisha UWT kwenda CCM. Baada ya kustaafu 2018 niliamua kuingia katika harakati haswa haswa za chama. Sasa nikagombania nafasi ya udiwani, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akasimama na mimi, nikapambana, na sasa hivi ni diwani viti maalum tarafa ya Kusini.
Na Sasa hivi umefika katika ngazi ya udiwani, sio ndogo, hongera sana. Lakini tuzungumzie, umezungumza zile harakati ulizopitia. Nataka kufahamu kule kwenye ujana, udogo kabisa, usichana, harakati zako za siasa zilikuwaje?
Enzi hizo za ujana, tuseme tunaanzia kwenye sekondari. Wakati nipo sekondari nilikuwa mjumbe katika jumuiya ya Umoja wa Vijana kama mjumbe, lakini pia mimi nilikuwa nashughulika sana na kutoa elimu ya siasa katika wanasiasa. Kwa mfano, zamani walikuwa wanaitwa wajumbe, sasa hivi ni wanaitwa mabalozi wa nyumba kumi kumi. Nimewahi kutoa elimu ya siasa na itikadi katika ngazi hizo. Bado siku sita, wakati nasoma chuo cha ualimu, nilipomaliza ualimu, nilipoajiliwa nikaendelea tena na harakati za siasa huku ninafanya kazi.
Na katika kipindi hicho chote cha harakati, labda ulikuwa unafanya kwa shindikizo la nani?
Chama ipo katika damu. Yaani kazi ya kupigania chama mimi ipo katika damu. Kwa hiyo nilikuwa na wito kwamba hata kama nitastaafu nifanye kazi za chama, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuhamasisha jamii, lakini kupigania chama kuanzia TANU mpaka CCM.
Tuzungumze, umeanza mbali, tumeona tangu sekondari unatoa elimu, bila shaka ni miaka mingi iliyopita, 20 tunaweza kusema. Tuambie utofauti wa siasa ya sasa ilivyo na siasa ya siku hizo.
Kusema ukweli, watu wamepanda sana kisiasa. Watu wamehamasika sana kisiasa. Siasa sasa hivi haikuwa ni utashi. Siasa sasa hivi imekuwa ni biashara. Siasa sasa hivi imekuwa ni tegemeo la kiuchumi. Siasa sasa hivi imekuwa, tuseme imekuwa quality kuliko tulivyokuwa sisi wakati huo, kwa sababu kipindi hiko ni watu tu wenye wito, lakini wengi walikuwa hawapendi siasa. Lakini siasa sasa hivi imekuwa ni biashara kubwa. Watu wamehamasika sana, vijana, wazee, watu wazima. Kwa hiyo siasa sasa hivi iko juu na ina harakati, watu wanapambana katika siasa.
Na ukiachana na hivyo, vitu gani ambavyo vingine umevibaini vina utofauti katika hapa hapa siasa ambapo zamani vilikuwa sana tunafanya ama mnafanya, lakini sasa hivi tunaviona havipo?
Sasa hivi havipo kwa sababu zamani watu walikuwa wanafanya siasa kwa maadili. Watu walikuwa na maadili sana. Sasa hivi siasa imekuwa kama biashara, haina maadili. Tumepoteza ule uhalisia yani wa kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa hivi. Sasa hivi siasa imekuwa kama biashara. Watu wanafanya siasa kwa nguvu sana, kwa kutumia pesa, kwa kutumia nini, lakini kipindi hicho siasa ilikuwa ina heshima na viongozi wa chama walikuwa na heshima na walikuwa na utamaduni wa kutii viongozi wa chama.
Tuzungumze katika kipindi unachaguliwa, yaani umepita kwenye harakati zote, unachaguliwa kukaa katika kiti hichi ulichokuwepo sasa hivi cha udiwani, harakati zake za siasa zilikuwaje?
Harakati zake za siasa zilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa na competition kubwa. Watu ni wengi wa vyama mbalimbali, mpaka kufikia kuwa kupata nafasi ya pili na kuwa mshindi, hali ilikuwa sio rahisi kama unavyofikiri, ilikuwa ngumu kwa sababu tuliowania nafasi hizo tulikuwa wengi.
Vile jina linatangazwa, badala ya mshindi wa kwanza, wa pili ndio wewe, jina lako limetangazwa. Ulikuwa ni wengi, lakini la kwako likawa la wa pili. Ulijisikiaje?
Nilijisikia huzuni, nililia kwa furaha kwa sababu unapopigania jambo alafu ukafaulu, yani unakuwa katika hali ya ile kwamba huamini nimefanikiwa kweli, ni mimi, ni kweli. Kwa hiyo ni kwa sababu nilitumia nguvu nyingi na jitihada nyingi za kuhamasisha watu ili waweze kunichagua, nilijisikia kwamba nina huzuni, nalia, lakini sio nalia kwa kuwa ni kupata ni vibaya, nalia kwa furaha.
Unadhani ni nini kilipelekea wajumbe kukuweka kwenye kiti?
Kwanza jinsi mimi mwenyewe huwa najichanganya sana na jamii, lakini pia ni mtu ambaye mara nyingi huwa naweza kuisaidia jamii, kutoa elimu kwa jamii. Watu walikuwa na imani kubwa kwamba watakuwa zile mahitaji yao watayapata kupitia mie.
Na kwa sasa tayari wameshakupa kiti, harakati zile za ushirikiano, kwa sababu tayari wameshakuweka kwenye kiti, ushirikiano wao na wako upoje?
Ushirikiano wao ni mzuri, tunatembea kwenye mabaraza, tunaitwa kwenye vikao vya kina mama, tunawashiriki katika kuhamasisha mikopo na wao wanatukimbilia sisi kwa sababu ndio tegemeo lao, haswa wanawake wengi na vijana. Kwa hiyo ushirikiano uko vizuri na tunafanya kazi vizuri.
Tumezungumza mambo mengi, tuzungumze mafanikio katika siasa tangu ulipoingia mpaka sasa. Mafanikio gani unadhani haya ni mafanikio?
Mafanikio kwanza ni kutimiza mahitaji ya watu kufikia yale wanayoyataka. Kwa asilimia kubwa tumewafikia wanawake na tumewahamasisha wengi kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo hilo ni moja, na katika harakati zangu za siasa nilikuwa nikisema kila siku kwamba nitakapokuwa mwanasiasa nataka sana kuwa karibu na kuwaweka sawa wanasiasa, haswa kupitia katika jumuiya hii ya kina mama. Kwa hiyo nahisi kwamba kwa kiasi fulani nimefikia lengo. Hilo ni moja la mafanikio. Lakini la pili ni kutambulika kiwilaya. Zamani mimi nilizaliwa Mafia, lakini si watu wote wa Mafia walikuwa wananifahamu. Lakini kwa sasa hivi wananifahamu wanawake wengi, wilaya nzima, kata zote. Kwa hiyo hile ni moja naona ni mafanikio. Lakini la pili ni ile kufanya mwanamke kujiamini katika kuzungumza, katika kushiriki makongamano, kushiriki sherehe za kichama na shughuli mbalimbali za kijamii. Hayo ni mafanikio makubwa sana.
Tuzungumze kwenye changamoto. Mafanikio tumeyaona mengi na mazuri. Changamoto ambazo tunapitia tukiangalia ni mama jasiri, mpambanaji, unapitia changamoto gani katika harakati za kisiasa?
Changamoto zipo kwa sababu kwanza kuwafikia kina mama wenyewe ni changamoto, sababu kina mama wengi wako vijijini, kwenye vitongoji. Kuwafikia harakati za kiuchumi sio nzuri sana. Kwa hiyo unabidi upambane ili kuwafikia nani? Kina mama. Lakini la pili, changamoto nyingine, kina mama wanahitaji kuwezeshwa ili wafikie malengo, wajikwamue kiuchumi. Sasa kipato kinakuwa sio kikubwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwahamasisha au kujifanya sisi wenyewe tuweze kuwafikia na wale kina mama waweze kufikia malengo. Hizo zote ni changamoto. Usafiri, changamoto. Vikao tukifika watu wanahangaika sana kwenye shughuli zao, harakati zao za kiuchumi. Tukifanya mikutano kuwapata wanachama au wanajumuiya inakuwa ngumu, nazo ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukaghairisha vikao mara moja, mara mbili, mara tatu, hamjafikia idadi ya kusema sasa tufanye kikao. Hizo zote ni changamoto. Changamoto ziko nyingi sana.
Tuzungumze siasa ya vijana ambayo ni miongoni mwa makundi haya. Siasa ya vijana ya sasa hasa katika wilaya yetu ya Mafia, uhalisia wake unavyoiona ipoje?
Siasa ya vijana katika wilaya ya Mafia ni ngumu. Vijana wengi wamesimama katika kutafuta maisha. Swala la siasa kwao haliko rafiki. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya kuwafikia vijana haswa ili wengi wajiunge katika harakati za kisiasa kwa sababu ya hali ya uchumi. Vijana wengi wanajitafutia maisha wenyewe. Unakuta wengi wavuvi, wengine mafundi seremala, wengine wachuuzi, wengine wahangaikaji machinga. Kwa hiyo muda wa kuifanya siasa kwao unakuwa mgumu na hawahamasiki, kwa sababu vijana wa wito hawana ule uzalendo kwamba nakisimamia chama, nakipigania chama, nafuata matakwa ya chama, kwa sababu wamejikita zaidi katika kutafuta maisha kuangalia maslahi ya kiuchumi, maendeleo ya kiuchumi katika maisha yao. Kwa hiyo ni siasa katika vijana katika wilaya ya Mafia bado tuna kazi ya kufanya.
Una neno gani la kuambia?
Na wasihi, siasa ni biashara. Unaweza kutoka maisha kwa siasa, lakini waulinde uzalendo. Uzalendo ndio kitu muhimu, kwa sababu hata sisi tusingekuwa wazalendo hapo nyuma kwa umri huu tuliofika, basi siasa ingekuwa imeshakwisha, kungekuwa na upinzani mkubwa, kungekuwa watu hawaingii, lakini tulihamasika na tulisema ni uzalendo. Kwa hiyo nawasihi vijana wengi, natoa wito tuhamasike, tuingie katika siasa, kwa sababu siasa ni uchumi, siasa ni biashara. Siasa inakufanya uwe na relation baina ya mtu na mtu, watu na watu.
Na vipi kuhusu siasa ya wanawake tukiingia katika UWT?
Siasa ya wanawake ni nzuri, ni jeshi kubwa. Wanawake wengi wanahamasika katika siasa, na mwanamke hawezi kubadilika. Akisema hili ni hili, basi hili ni hili, hawezi kurudi nyuma. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, wanawake ni watu ambao wamehamasika sana katika kupigania shughuli za kisiasa, ni jeshi kubwa.
Wape neno la ujasiri.
Bado mimi nasema wanawake, tuna kiongozi wetu mwanamke ambaye ndio amiri jeshi mkuu. Tuendelee na ujasiri, tusimame naye bega kwa bega, mguu kwa mguu, jino kwa jino, uso kwa uso, tusimame. Tumetoka mbali sana, kwa sababu sisi wanawake tulikuwa hatuna nafasi ya kisiasa huko nyuma, lakini sasa hivi tumekuwa namba moja. Kwa hiyo wanawake nawasihi na nawaomba tusirudi nyuma, tutangulie tukiwa na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Hassan Suluhu yuko mbele na sisi tuko nyuma. Tumeona maendeleo, tumeona wanawake wakitaka wanafanya. Sasa hivi nchi inabadilika na inaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo wanawake tusirudi nyuma, twende mbele. Tukirudi nyuma tutageuka jiwe.
Asante. Na tukiachana hapa, tuzungumze neno moja kuhusiana hapa hapa na wanawake kwa upande wa wilaya yetu hii ya Mafia. Tumezungumza mambo ya siasa, harakati mbalimbali. Utuambie katika harakati zako kwa sasa, ukiachana na siasa unakuwa bize hasa na harakati gani za kujikwamua na maisha?
Kwanza mimi asili yangu ni harakati. Tangu nilipokuwa msichana ni mwana harakati. Nilikuwa naangalia miaka 100 kwenda mbele kwamba maisha yatakuwaje. Nilikuwa mfanyabiashara, biashara ndogo ndogo, nimekuwa na biashara kubwa, nimekuwa ni mfugaji, ni mkulima. Kwa hiyo najaribu kila mahali, na hata sasa napambana katika kilimo cha mikorosho, cha minazi, ya ufuta, mpunga, lakini pia nafanya biashara za usambazaji wa vyakula ambavyo mimi mwenyewe nalima, nanunua. Kwa hiyo swala la harakati mimi nilianza nikiwa mdogo na mpaka sasa hivi umri huu niliofikia bado ni mwana harakati katika kupambana kuinua kipato changu na uchumi wangu kwa ujumla.
Unatamani wapi ufike siku moja?
Natamani siku moja niwe na gari nzuri, lakini natamani siku moja niwe mmiliki wa meli kubwa hapa Mafia ili iweze kusaidia usafirishaji katika kisiwa chetu, kwa sababu shida bado ipo katika usafirishaji. Lakini natamani siku moja ningekuwa na hoteli kubwa ya kitalii, wageni wakitoka huko wanafikia kwenye hoteli yangu. Bado sijakata tamaa, naendelea, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua.
Amin. Mungu atakubariki, utafikia kabisa. Na tuzungumze kwenye kutamani kwenye siasa, kwa sababu sasa hivi upo kwenye kiti hiki cha udiwani. Lengo lako hasa wapi kufika katika hii siasa?
Lengo langu haswa kubwa ni kufikia kuwa mbunge wa viti maalum ili niweze kuwawakilisha wanawake vyema na kufuatilia maendeleo ya wanawake, uchumi wa wanawake, wapi wamekwama, wapi wawezeshwe, wapi waelekezwe. Nikifikia ngazi hiyo naona kama nitakuwa nimetimiza ndoto yangu.
Kuanzia hapo nilipokuwa msichana nilikuwa nawaza sana, ipo siku niwe na mimi mbunge wa viti maalum niwasemee wanawake.
Mungu atakubariki. Mungu atakubariki.
Amen.
Na tunaelekea kumaliza kipindi chetu, tuzungumze mama, upo katika kiti hiki cha viti maalum diwani, sio kiti kidogo. Tuzungumze jinsi mnavyopambana katika suala zima la ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake,
Kwa kweli ukatili wa kijinsia watoto na wanawake tunapambana. Tunawahamasisha kina mama. Kina mama sasa hivi tumejiingiza sana katika uchumi zaidi bila kuangalia familia. Familia zetu sasa hivi zimepoteza upendo, zimepoteza heshima. Watu hawaishi kwa kusema hii huyu ni mtu, yani ile huruma imepotea. Kwa hiyo ndio maana vitendo vya ukatili wa kijinsia sasa hivi umekuwa mwingi sana. Kila mtu anaangalia maslahi, haangalii utu, haangalii ubinadamu. Kwa hiyo niwaombe kina mama, tuwe makini na familia zetu, tuwachunguze watoto wetu, tuwalinde kwa kila hali. Hakikisha watoto unasema nao, watoto unawachunguza. Hakikisha ndugu ulio nao unakuwa nao karibu zaidi, ili kufuatilia mienendo yao, wasije wakaingia katika ukandamizaji wa kijinsia.
na hali halisi mitaani inaonekana vipi?
Hali halisi mitaani ni mbaya. Watoto wengi wanaingia katika tatizo la ukandamizaji wa kijinsia, hasa watoto wa kiume. Wengi wanashughulikiwa sehemu ambazo sio stahili. Lakini watoto wa kike wengi wanaofanya kazi za majumbani wanateswa na watu ambao wanawafanyisha kazi. Kina mama wamekuwa wengine hawana huruma. Kwa hiyo kwa hali ya mafia bado hatujakaa sawa. Tunapambana, tunaanzisha mikakati ya nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, koo kwa koo, mihadhara ili kutoa elimu watu tujitambue, turudi nyuma tulikotoka. Zamani vijana walikuwa wanalala chumba kimoja, wasichana na wavulana, lakini kulikuwa halitokei lolote. Sasa hivi ni shida, ni matatizo. Kwa hiyo natoa wito kwa kina mama tukazane, kina baba tukazane, tujitambue tunakwenda wapi na tumetoka wapi.
Unadhani hivi vitendo vinavyozidi sasa kuongezeka, nini sababu kuu?
Sababu watoto wako huru kupita maelezo. Mama anakaa na mtoto wake mpaka saa 2 hajarudi nyumbani. Baba hashtuki, mama hashtuki. Lakini vijana wengi ambao wapo mitaani ndio wanaofanya vitendo hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwachunge. Zamani ulikuwa huruhusiwi saa 1 huwezi ukawa nje ya nyumba yako kwa wazazi wako, lakini sasa hivi watoto mpaka saa 5 6 wako nje. Kwa hiyo vijana wahalifu wanafanya hivyo, watu ambao hawana huruma wanafanya mambo hayo. Hiyo ndio sababu kuu. Na tumeharibu zile mila na desturi za kupendana, za kuelimishana, kujua huyu ni mtu, huyu ni mdogo wangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni dada yangu, huyu ni wifi yangu. Heshima imepungua.
Nyundo ya haswa ya leo inakaribia kumaliza. Tumezungumza muda mrefu, tupe neno la kumalizia. Hasa nyundo yetu ya haswa ya leo ni nyundo ya haswa ya mwisho kwa mwaka 2022.
Niwatakie maisha mema, niwatakie juhudi zaidi kwa sababu mnajitahidi. Niwatakie neema kwa Mwenyezi Mungu ili tuufike 2023 kwa salama. Nyundo Haswa TV tunawashukuru sana kwa jitihada zenu, mnawahamasisha watu wengi. Kwa hiyo nawatakia heri ya mwaka mpya.
Asante, shukran. Basi wapenzi watazamaji wa Nyundo ya Haswa ya leo Disemba 22, kama nilivyokuambia ni nyundo ya haswa ya mwisho kwa mwaka huu wa 2022, na mgeni wetu rasmi ni Mama Haidan Othman, diwani viti maalum tarafa hii ya Kusini, na mimi ni Hadija Waziri. Sina la ziada, tukutane tena mwakani Mungu akitufikisha katika nyundo ya haswa nyingine. Asanteni na kwaherini.
Bye, asante.